Kutoa majibu ya ziada katika swali alilouliza Mheshimiwa Waitara, na mimi na yeye tumeshaongea zaidi ya mara moja mara mbili. Naomba nirejee na Watanzania wanielewe. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijazuia watu kufanya biashara ya mazao na kuuza mazao nje ya nchi. Serikali ilichokizuia ni watu kufanya biashara bila kufata utaratibu wa kisheria. Haiwezekani mtu unanunua mahindi Songea, unapakia kwenye maroli, huna business license ya aina yoyote, hata business name kusajili ambayo ni huduma inayotolewa, huna TIN number, huna tax clearance, huna export permit, huna phytosanitary, halafu unataka nchi ikuruhusu kwenda kuuza nje mazao hayo. Malipo hayaonekani katika mfumo rasmi wa fedha, hatuzipati data katika export statement zetu za nchi. Maelekezo ya Rais yako wazi. Mtanzania yoyote anayetaka kufanya biashara ya mazao kwa ajili ya kuuza nje ama kuuza ndani ya nchi akate leseni ya biashara. Na nipitie bunge lako tukufu kuwaambia wafanyabiashara wa mazao, nendeni kwenye halmashauri, kateni leseni za biashara, nendeni TRA, chukueni TIN certificate ili muingie kwenye mfumo rasmi na formalization ya biashara ya mazao ya kilimo. Hatuwezi kuendelea katika mfumo huu unaoendelea, na nia ya serikali ni kurasimisha shughuli za kilimo na shughuli za biashara za mazao. Mwenyekiti, leo jana mtu yuko tayari apigwe penalti ya shilingi 800,000 au milioni 1 kwa sababu hana leseni, avuke upande wa pili. Wiki iliyopita tumeruhusu maroli Sirari, wiki hii tumeruhusu zaidi ya maroli 506 na wote wamelipa faini ya shilingi milioni 1. Hatuwezi kuruhusu mfumo huu. Niwaombe wafanyabiashara, mazao ya kilimo yatauzwa popote. Nendeni mkajirasimishe, muwe mna business license, muwe mna TIN, muwe mna tax clearance. This is how we formalize economy.